Eukananweli. Bwana wetu Yesu Kristu Mwokozi wetu amezaliwa, tumshangilie. Mheshimiwa Baba Paroko, kabla sijaendelea naomba ni mshukuru padri ambaye ametupa neno na waamini wenzangu, tukashike neno, tutende neno. Tunakushukuru sana kwa neno lako. Kwa vile pia nilipewa nafasi ya kusalimia kwa niaba ya diaspora, nitumie nafasi hii kuwapongeza sana diaspora kwa kukumbuka nyumbani. Juzi nilipewa heshima kuwa mgeni rasmi kwenye Kagera Gala Dinner, ambapo tuliendelea kuhimizana na kukumbushana kwamba pamoja na majukumu yote ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia, Wana Kagera tuko maeneo mbalimbali ya nchi, tuko maeneo mbalimbali ya dunia, lakini tusisahau kuwekeza nyumbani. Kwa mfano upande wetu huko wa Bushangaro, zamani mawasiliano ya barabara yalikuwa sio mazuri, lakini diaspora nyinyi ni mashahidi, mnapokuja wengine mnanipigia simu, mambo yamebadilika. Hata juzi pale Akishaka nilimkaribisha Mheshimiwa Mzee Kinana, makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Alipofika huku kwa kweli na yeye alishangaa maendeleo jinsi yanavyokuja. Niendelee kuwaomba tuendelee kuwa wachapakazi, tuendelee kujituma, kwa sababu kwa mfano China wao wanaamini wameweza kupata maendeleo kwa kasi kwa sababu ya kuwekeza katika miundombinu. Na mimi kama mbunge wenu, kama waziri wenu, tena ambaye nimepewa dhamana ya ujenzi, ninaamini pia kwamba Karagwe tukiweza kuifungua kimiundombinu, wana Karagwe ni wachapakazi. Kwa hiyo tukiwapa miundombinu, hata diaspora mtawiwa kuja kuwekeza nyumbani. Jambo hilo tumejipanga nalo. Kwa hiyo karibuni tujenge Karagwe yetu, karibuni wana Bushangaro tujenge Bushangaro yetu. Lakini pia moja ya zawadi za kuelekea mwaka mpya, kwenye kilomita 3 ambazo tumejenga pale Bigoro na Kashanda, tumeongeza kilomita 3 nyingine za lami. Kwa hiyo mkandarasi huyo ataendelea kujenga lami kuelekea maeneo ya jeshi pale kwenye vitachi ya jeshi. Baada ya kuongeza hizo kilomita 3, nikawaambia wa sasa waangalie kipande cha kuanzia Nyakanga mpaka hapa Nyakaiga zitakuwa zimebakia kilomita ngapi? Tukakuta ni kilomita 15. Sasa mniombee afya njema na tuendelee kumwomba Mheshimiwa Rais aendelee kuwa na afya njema, aendelee kuliongoza taifa letu. Mimi kijana wenu ameniamini na amenikabidhi wizara. Ninaenda kuandaa bajeti hii ya 24/25. Nataka hizo kilomita 15 zilizobaki kiwango cha lami kujengwa, basi tuziweke kwenye bajeti inayokuja ili isiwe ndoto kuanzia Nyakanga kuja Nyakaiga unakuja huko kwenye lami.
Lakini nasema Maria na Yusufu walisema hayo yote yawe kama ilivyo. Paroko ametuambia jana ni kwa namna gani sisi inapotokea vitu kama hivyo tunafanya vitu vya ajabu ajabu. Msichana ikatokea akapata mimba, siku hizi haraka haraka ni kukimbia kujitoa mimba. Kama kuna kitu Marekani wanaruhusu kutoa mimba, lakini kuna vikundi havitaki kutoa mimba, kuna vikundi vinataka kutoa mimba. Hivyo vikundi vinakubaliana kitu kimoja, kwamba mimba zinazotolewa ni nyingi nyingi sana. Hivyo vikundi vyote vimekubaliana. Siku hizi binti akija akamwambia mama yake, "Mama, samahani, napata mimba," wanakimbilia kutoa hiyo mimba. Kumbe unayetoa hiyo mimba ni waziri mkuu, ni rais, Ni mfalme. Hujui atakuwa nani. Na sio katika Biblia tu,